Sasa ni kikosi cha Simba kinashuka kikiwa na wachezaji, unamwona mbele ni kocha Suleiman Matola Veron ambaye alicheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha Simba, lakini Sergio Pascal Wawa Sultani ni mmoja kati ya wachezaji waliocheza pia kwa mafanikio makubwa na anaendelea kucheza kwa mafanikio makubwa akiwa Simba. Na ifahamike Pascal Wawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamebeba kombe la Mapinduzi hili wakiwa na timu mbili tofauti tofauti, kwa maana akiwa na Azam aliweza kubeba na amebeba tena akiwa na Simba. Huyu anaitwa Sergio Pascal Wawa. Bado watu wanaendelea kushuka. Huyu ni msemaji wa Azam FC Ahmed Ally. Msimu wake wa kwanza ndani ya Azam amefanikiwa kutoa kombe la Mapinduzi. Ngoja tupige na story tuweze kumuuliza mawili matatu bwana kuhusiana na kombe la Mapinduzi.
Msemaji wa Simba, unakanyaga ardhi ya Dar es Salaam, uliondoka bila kombe, umerudi na kombe.
Ndio.
Tafasiri kwa wana klabu ya Simba Msimbazi, hii ina maana gani?
Ina maana kubwa, ina maana kubwa sana kwangu, lakini ina maana kubwa kwa klabu ya Simba. Kuondoka hapa tarehe 3 nikiwa na uhakika kabisa kwamba tunakwenda kuchukua kikombe hiki, na hii ni kutokana na ukweli kwamba nilizifanyia tathmini za kitaalamu kabisa timu zote shiriki za michuano ya Kombe la Mapinduzi, nikaona kabisa kwa timu zote hizi hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Simba. Na tarehe 3 nikapanda boti hapa saa 6 nikisema kwamba tunakwenda Zanzibar kuchukua kombe, na kweli imewezekana. Tumemaliza mechi zetu zote 4 tukiwa tumeshinda mechi zote, sare moja, na kikubwa zaidi hatujafungwa goli hata moja. Tumetoa mchezaji bora wa mashindano, kocha bora wa mashindano, kipa bora wa mashindano, timu bora wa mashindano, kila kitu bora kwenye mashindano haya ya Mapinduzi ni sisi Simba ndio ambao tumetoa. Tafsiri yake ni kwamba sisi tulikuwa bora zaidi dhidi ya timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii mwaka huu.
Pengine sasa tayari mshachukua Mapinduzi, mnarudi kwenye ligi kuu NBC. Tutegemee nini, ubora ule ule au kuna lipi lingine?
Zaidi ya ubora ule ule, Mapinduzi tumeonyesha uwezo wetu mdogo ambao tulikuwa nao ni kama 10% tu ya uwezo wa Simba ambayo tunaenda kuwa nayo. Nilisema tuna kocha mtaalam sana Pablo Franco Martin, na kila siku anaachia kidogo tu kwenye ubora wake ule. Kutazama mechi ya kwanza tuliocheza dhidi ya Selem View, mechi ya pili na Mlandege, mechi ya tatu na Namungo, mechi ya nne na Azam. Kila mechi ilikuwa na ongezeko kidogo. Sasa tunaelekea kwenye ligi ya NBC, huko ndo nyumbani zaidi, hilo kombe lenyewe linatupenda. Tunaelekea kwenye michuano hiyo na tunaanza safari na Mbeya City. Tuna uhakika mkubwa kabisa tunatetea taji letu pasina mashaka hata kidogo. Hakuna timu yoyote Tanzania bara ambayo inaweza kutusumbua. Timu zote tunazijua, udhaifu wao tunazijua, lakini kubwa kabisa ubora ambao kikosi chetu tunacho na usajili ambao tumeufanya wenyewe mmeuona, tumeleta watu kweli kweli, na kama haitoshi wale ambao wapo wakina Pape Sakho wamezidi kuwaka kweli kweli, wakina Kanuti wa moto na Mfalme Chama Mwamba Lusaka in the house.
Bwana asante. Kapteni.
Kama umemtaja
Kapteni,
Fanya fasta mimi.
Bwana kapteni, tumeshuhudia klabu ya Simba jana mkiweka alama nyingine kwenye kombe la Mapinduzi kwa kuchukua ubingwa. Umechukua mataji mengi kwenye hii miaka mitano. Tafasiri ya ubingwa wa jana kwa klabu ya Simba na kwa nyinyi wachezaji inaleta taarifa gani kwa mashabiki wa klabu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumeweza kumaliza mashindano yetu salama na tumeweza kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Pia niwapongeze sana wachezaji wenzangu kwa kazi kubwa tulioifanya. Haikuwa rahisi kuweza kufikia mafanikio haya, kuweza kuwa mabingwa wa Mapinduzi, lakini ni kwa jitihada na usikivu wetu kwa mwalimu wetu ndio uliosababisha. Kwa hiyo niwapongeze sana, pia niwapongeze mashabiki wetu wote wa Zanzibar na wa Dar es Salaam na sehemu tofauti waliojitokeza kuja kutusapoti katika mashindano haya. Tunawashukuru sana, tunathamini sana support yao. Huwa wanatupa sana nguvu tuko uwanjani. Kikubwa tunamshukuru Mungu kuweza kumaliza mashindano haya. Naamini ndio kikombe chetu cha kwanza katika msimu huu. Kwa hiyo tunajiandaa tuweze kufanya vizuri katika mashindano mengine pia.
Fainali ya tatu jana mlikuwa mnacheza na Azam kwenye kombe la Mapinduzi, ikiwa mbili mmepoteza, jana mnapata matokeo. Wakati mnajiandaa kuelekea mchezo wa kesho, mlijidhatiti kwa namna gani kwamba mpate matokeo jana ili mfute ule uteja dhidi ya Azam Mapinduzi Cup?
Kwanza pia niwapongeze Azam kwa walicheza vizuri jana. Azam ni timu nzuri. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kushinda kwa mchezo wa jana. Ingawa mchezo ulikuwa mgumu, Azam alicheza vizuri sana sana kipindi cha kwanza, na sisi pia tulicheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza na cha pili.
Jitihada za wachezaji na tunashukuru pia benchi letu la ufundi kwa maelekezo waliotupa, ndio maana tumeweza kufikia.
Kitu kinachofanya NBC Premier League sasa, watu wa Simba, mashabiki wasikie kutoka kwako hiyo safari ya kuelekea kwenye NBC Premier League.
Tunahitaji kutetea ubingwa.